Huwezi
Upendi nguo nyekundu?
Ya, sio nyekundu, yani aina ya nguo unazovaa. Yani tafuta Sijaona hapa, ningekuonyesha tu nguo anazozivaa yani.
Si watumishi au?
Magauni marefu, vilemba, nini, yani wanawake hata mvuto hawana. Mimi I cannot pastoring them.
Yeye anataka watumishi wa ukweli, sio
Hicho kitu kitamgharimu sana. Hicho kitu kitamgharimu sana.
Haya ni majibu ambayo nataka kumjibu huyo anayejiita Nabii Bashando, kwa sababu ni mtu nasikia anajifia. Kwa tunasubiri hilo tukio la kumpiga. Nafikiri kabla ya kumpiga yeye, hilo tukio Mbarikiwa, ungetangulia kunipiga kwanza mimi, ndipo umpige huyo Mbarikiwa. Ukiniambia mimi sio level yako, ni kweli kabisa sio level yako, kwa sababu mimi sina maisha kama unayoyaishi wewe. Mimi nina maisha mengine. Kwa hiyo level hatuwezi kufanana hata siku hii moja. Kuna wengine tumekufa kwa sababu ya imani, hatuishi tena toka ubinti wetu, toka utoto wetu. Hakuna kitu ambacho tunalimbikiza kwa ajili yetu, vyote tunavifanya, tumepoteza vyote humo ndani. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba ukisema nitampiga huyu jamaa Mbarikiwa, basi kabla ya kumfikia Mbarikiwa ungepiga hilo tukio kwa mke wake, mimi Salome Mwampeta. Hiyo tukio ungepiga kwanza kwangu, kwa sababu Yeremia anasema katika sura ya 5 mstari wa 30, jambo la ajabu na la kuchukiza limetokea katika nchi hii, manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Ukisoma tena hiyo Yeremia 6, ukisoma mstari wa 12, anasema kwamba na nyumba zao zitakuwa mali za watu wengine, mashamba yao sijui na nini. 13 anasema kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani, hapana amani, wala hapana amani. Umesikia? Wanaponya jeraha yangu. Mimi mpaka naona mtu mpaka anafikia kiwango anaitwa nabii. Hivi unabii siku hizi yani ni kuota ndoto, au ukishajua tu kuvaa suti na tai, au ukishajua tu kuvaa kijanja tayari umeshakuwa nabii? Kwa sababu ukishasoma watu wa Biblia hii, kama unaifuata Biblia hii, na ndio maana kwa nini tumekosoa, au mimi binafsi kwa nini nimekosoa kuhusu Maboya? Nimekosoa kwa sababu lugha ile kwa watu masikini watajisikia vibaya, wala wanauza uduvi kwamba hawapaswi kuishi katika nchi hii. Kwa hiyo ilikuwa lazima iwe.